Mtazamaji wa The Title Media, karibu sana. Moja kati ya tukio ambalo limezua sintofahamu siku ya leo, ambapo kuna mechi kati ya Simba Sports Club pamoja na Namungo FC au Namungo Sports Club. Ni mechi ambayo inachezeka kule Arusha. Sasa wachezaji wa Simba wamegoma kabisa kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo, wakidai kwamba vyumba ni vibovu na ni vichafu, lakini tu wamepaka tu rangi kwa nje. Sasa hizo ni ripoti ambazo nilikuwa nikiripotia siku ya leo kutoka hapa Arusha, na baadhi ya watu imeonekana kwamba wamecomment sana, wanasema kwa nini Simba wakatae kuenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, na hii imekuwa tendency ya timu mbalimbali na wachezaji mbalimbali kukataa, wengine wakiwa wanaamini kwamba ni issue za kishirikina vya hapa na pale, lakini pia Simba wanasema kwamba vyumba ni vichafu mno, hawawezi kuingia kubadilisha nguo. Hivyo basi walikuwa wakidai kwamba vyumba vimetoka kubadilishwa au kutiwa rangi. Sasa wanadai kwamba ile rangi of course iliyopakwa rangi inatoa harufu, alafu inaweza kusababisha watu wakawa wanajisikia vibaya, wakasuffocate Kiingereza. Sasa angalia baadhi ya maoni ya wadau ambao wametoa maoni yao kuhusu ili swala au ili tukio. Kuna huyu anaitwa Mama Lao anasema kwamba wako sawa, harufu ya rangi huwa ni kali, inalevya kwa kiasi fulani. Lakini pia kuna huyu Kombena anasema kwamba wanadeka na pesa za Mo, hawajui kwamba ni familia na TFF watapigwa faini yao watiwe adabu. Lakini pia kuna huyu Idi 1284 anasema kwamba watu wa Dar mna matatizo sana. Lakini pia kuna Daudi Levocatus anasema kwamba wameanza kuogopa mapema. Lakini pia kuna huyu mdada anaitwa Nele anasema wanaume wa Dar na manala wao, yani ndo walivyo tu. Lakini pia na wewe una wakati wa kutuandikia maoni yako. Unahisi kwamba Simba wako sahihi kabisa kwa kuto kuingia katika vyumba vya kubadilisha nguo kwa sababu wanaamini kwamba vyumba vya kubadilishwa nguo, wakidai vyumba ni vibovu na vimetoka kupakwa rangi, kwa hiyo ile rangi inatoa harufu au inatoa hewa fulani nzito ambao wanaweza wakasuffocate. Asante sana, karibu sana, toa maoni yako. Simba Sports Club, Simba baba lao.